Siku ya jana ilikuwa ni siku yenye furaha hususan kwa mashabiki wa soka Tanzania, hususan kwa mashabiki wa Da Young Africa baada ya kushinda goli 1 dhidi ya mpinzani wake Simba siku ya jana. Mpira ulikuwa ni mzuri, kila timu ikishambulia, lakini Yanga ndio walikuwa bora zaidi kuliko klabu ya Simba Sport Club, na hii ndio sababu ambayo iliwafanya Yanga kupata matokeo mazuri baada ya kuwafunga goli 1 ambalo liliwapa ushindi na hatimaye Yanga kutinga katika fainali na Azam. Kabla ya mechi ni kwamba Mwijaku alimweka bondi mke wake kwamba endapo Yanga itamfunga Simba, Ali Kamwe ambaye ni msemaji wa Yanga aende akamchukue mke wake. Baada ya Yanga kushinda tu ni kwamba mashabiki wa Yanga walimvamia mke wa DC Mwijaku kutaka kuondoka naye. Jeshi la polisi pamoja na vyombo mbalimbali vya ulinzi ambavyo vilikuwa vimefurika kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa viliamua kuingilia sakata hilo na kumnusuru mke wa DC Mwijaku kutochukuliwa na mashabiki wa Yanga ambao walikuwa na hasira ya kutaka kuondoka naye kutokana na kauli ya Mwijaku ambayo alitoa siku ya juzi kabla ya mechi siku ya jana, na Yanga hatimaye siku ya jana kuibuka na ushindi. Na bila jeshi la polisi kuingilia sakata hili la kumnusuru mke wa DC Mwijaku, ni kwamba mpaka sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Mke wa Mwijaku angekuwa anaishi nyumbani kwa Ali Kamwe. Mtazamaji, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini kuhusiana na kauli ya Mwijaku. Kwa upande wako ulionaje? Je, DC Mwijaku alikuwa yuko sahihi kumweka bondi mke wake au alirogwa? Unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kwa kwanza kupata notification. Ni hayo tu, nami sina la ziada.